Vitabakia kwa historia tu. Kulikuwa kunaitwa zone ya Fizi. Njoo maombi sasa ikaongeza vitesi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Njoo maombi sasa ikaongeza vitesi. Kwa hiyo tutakwenda kuangukia hapo. Tutakwenda kumalizia na hitaji lenyewe mnaachiwa hapo. Hitaji lenyewe mnaachiwa hapo. Maombi ikaendelea ya kuombea nchi, ya kuombea nchi. Kama tulivyo hivi tulivyo hapa ni kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vilikuwa vinakusudiwa kuwepo, lakini ile kazi njoo maana masalia wachungaji, kuna hitaji mnaachiwa. Msomaji wangu uko wapi? Tufungue kitabu cha Isaya 43 na 26. Isaya 43 na 26. Tutaruka tena kwa huyu Isaya tu 62 na mstari wa 6. Tusome Isaya nyingine. Isaya 43 na mstari wako wa 26.
Inasema hivi,
Ndio.
26, unikumbushe na tuojeane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Ndio.
Amen.
Amen. Wabembe so.
Atenda bino. Tuye mwibolo.
Tumi wulu.
Musabobe busongelechi.
Ehe.
Sika abalondo isisa nibo olebulule. Amen.
Malisa atende ba malisa na ya babembe. Ni wo ekibulule ba malisa na.
Amanda.
Baba yako.
Yeah. Bashibulute wobe bambele baichile bobe. Bobe balombochi baulu ongetela bobe.
Ashira. Umanda ule mkajiwo. Twende tena Isaya 62 mstari ule wa 6.
Sura 62. Sura ya 62. 62. 62 mstari wa 6.
Ndio.
Mstari wa 6 nasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu.
Ndio.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Ndio.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Msiwe na kimya. Amen.
Amen.
Rudia tena mstari. Soma mge wangu.
Sawa? Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu.
Ndio.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Ndio.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimuache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Amen.
Amen. Tenda wewe mbona tenda.
Obanda bebe bishita obe Yerusalemu na wawe abalinzi. Tabatela ibaimima mchuba ange mbusuku.
To.
Tabatela ibaimima mchuba ange mbusuku. Batela uendeleta mwene ombe twaketulaki na ushale aewe abaibelele. Taba ulomme ayoche yuta alu ungia Yerusalemu na alu ita eyo ibambuka yanjibwa mesi yose.
Amen, amen, amen. Beni mwae panga panga mwezi wa mungani mnatumika tu mwezi wa 7 ndio tutatumika labe. Nimeweka walinzi.
Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mweche mwenje tashimanye abe. Ni malala asebese. Ninyi wenye kumkumbusha Mungu, msimwache akae kimya, na ninyi msikae kimya mpaka ile siku, ile wakati atakapofanya imara Israeli. Mungu atusaidie sana. Basema tena nibo mwashikiri taji. Ni taji limashikibili. Taji limashikirwa. Mliachiwa hitaji na Mungu hapa. Mungu anataka kuondoka hapa, anasema alilolisema. Anasema sasa mimi ninaondoka. Kwa yale masalia inabakia, si ndio mwe? Ninaondoka. Lakini nchi hii inaiacha mikononi mwa shetani. Sasa zamu sasa yenu ya kuomba. Ninyi wanaomkumbusha Mungu, msikae kimya wala msimwache akae kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi imeachwa mikononi mwa shetani. Hitaji lenyewe tunaachiwa sasa ni kutosha nchi mikononi mwa shetani, tuirejeshe kama mikononi mwa kile tutakachokiomba kiko tayari Mungu kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Kutoka. Tuone kwa nafasi yenyewe mnaacho. Fungua Kutoka.
Kutoka ngapi? Sura ngapi?
Kutoka 17 na 11.
17, 21
17 na 11.
na 11. Biblia inasema hivi: Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Niendelee?
Endelea.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Ndio.
Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakibembe natupa nini?
Atenda bimbe. Musa Israeli temake mabo omikolo.
Aha.
Ba Israeli banaima. Shida ba Israeli asa temake mabo ba Amaleki banaima.
Bana.
Mabo ma Musa ma Israeli ma ange.
Mange.
Aroni na Huri balushishe lumbaka ewe ani olele. Na ebo banaima na umwemo mbo na ungenge mbo. Ibundelela make mabo.
Mabo.
Namo manalinda yota aulu ibela chuba. Mwetu ndira Yoshua ashiomya Bamaleki boss. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuko tunasema habari hilo sasa, wazee wangu mutoke mu usingizi. Hilo ndilo hitaji mnaachiwa. Bale wenyewe walikuwa wanawaombea hivi, Lola niko na Lola chakula. Lola chakula tembea tembea. Mikono inisharegea. Na sasa ninyi waule jiwe linawekwa mapasari wote ndio sasa na bawapi na bawapi sele ipara wanani wamoja wakamati hii mkono na wengine wakamati hii mkono, nchi tutaikomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi tutaikomboa. Ninyi wenye kumkumbusha Mungu msikae kimya wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanyia ukombozi Israeli au Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Acha tuseme tahadhari. Na tahadhari tunatenda mebembe. Enge bwanya. Enge bwanya. Tahadhari. Tuseme tahadhari. Mokile kitabu wanaandika radi ya Mungu juu ya watu 12. Hata kama sitawauliza kama, lakini niko nataka kusema hivi. Kama tungesema hapa wachungaji wenye kuwa na hiki kitabu cha miujiza hai, wenye kuwa na hiki kitabu cha miujiza hai, bakiinue. Baadhi ya wengi hawana nacho hichi kitabu hiki cha miujiza hai. Nzengero, uliviacha wapi? Vilikuwa Nzengero iko navyo hapa. Vinakamata ngapi?
Vinabaki mbili tatu.
Vinabaki mbili.
Vingine vyote vinaisha.
Njoo ujinyakulie pale. Miujiza hai. Miaka 20 na mtu wale huko nasikia sikia tu kitendawili tweka. Wamama mupo? Radi. Hapa wanasema radi iliua watu 12. Sababu gani? Mama moja akatembelea ndugu zake pale Nyakisozi. Ikafika saa ya jioni, ikafika saa ya jioni, wale mabinti wa kaka zake na wale waifi zake wakakusanyika. Ndio unjego. Basi walipofika mle nyumbani, mabinti zetu mabinti mko tayari, mko hapo? Wamesema na
Ulaya.
basi mtende sawa vile Adamu. Adamu uko wapi? Niko huko nasikia sauti yako. Mabinti mlisikia hapo. Na wamama mlisikia hapo. Akaanza kuwauliza. Sasa wewe hujaolewa? Wewe nawe hujaolewa? Wewe na wewe hujaolewa, sijui kama alishota vidole wangapi. Wote wakasema hatujaolewa. Sababu gani? Wakamwambia sisi tuko tayari kuolewa, lakini kwa bahati mbaya tunaolewa na tunakuwa kuchumbiwa na mtu mwenye kuwa na mke wake tayari, na sisi tunapata mafundisho kutoka Mariamu, haituruhusu kuwa mke wa pili. Hapana. Mabinti mko wananisikia? Toba hayo sina ni mwenye sina mjini baina walikalata dini. Wewe kama hujapotea. Sasa akaanza kupromote. Baba zenu hawana akili. Wamama zenu hawana akili. Yule Mariamu kama ni balozi walimloga kinikaraka mule munyumba etengame akitokea kebule njoo mnakubali watu wenye kuwa na akili. Mwanamke na msauti wangu la mkuu kama kulishilia wangu. Akafoka akafoka akatukana mtu wa Mungu akatukana. Na wazee tunachiwa kwa nyumba mpaka wanapata habari za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walisikia tu mara moja, bufu. Kuna nini kule? Punde tu vile banatoka. Kuko nini? Banatoka, banakwenda kuingia kwa nyumba. Watu 12 chini. Mama unanisikia? Yule mama wakati alipokuwa akisema, wale wa vijana, wale wabinti walikuwa bure na wale wa mama zao walikuwa wa Kristo. Kate njono, kate njono. Mambo ya malombe kachukumu atamuni tu anyameta mache. Walikuwa wa Kristo.
Chenye Mungu alichukia Wakristo wanaunga mpagani mkono kushambulia kazi ya Mungu, vile namtukana mtu wa Mungu na wanacheka. Shemeji na supermotion. Shemeji ya shemeji. Walisikia tu mara moja puf. Wote chini 12. Wakafika pale. Omba maombi. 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 Kaka watatu. Yule mama alikuwa na binti wake. Wale nne walifufuka, yule binti naye alifufuka. Alafu ikafika jioni, wanakuwa mazungumzo. Yule mtu wa Mungu akasema, mnaona vile kombe yangu inafanyika kweli? Mruka yetu tunasema apite. Mama apite uchinjana apite ona. Mnaona vile kombe yangu inafanyika? Mimi sipendake watu wa makufuru. Watu wa makufuru ni wahesabu kama vyura. Na sasa nina mpango nikusanye ule mwingine mmasalia uliobakia, nipige tena bunduki yangu. Maombi tena, wakaanza maombi. Hata mtoto mdogo ni mwenye kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuomba kwa faa sana. Tena wakaanza kumlililia Mungu, Mungu wetu, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma. Akawasikia. Lakini yule binti akatoka akaenda kwao. Wakati alipofika kwao, paf, chini, akafuata mama yake. Mko mnanisikia? Makufuru. Balikalaka benosa. Bakutoka Katanga, bakutoka wapi, balikuwa wanafika hapa kila siku tu hapo leo. Mungu akasema, hawa watu ndio wenyewe nategemea kazi yangu, na wakikutana inakuwa tu mambo ya kazi yangu, ile kazi yangu wanataka kufanya heshima yele. Hapana. Sasa vile vile vyombo nitavipeleka pembeni tuone kama watakuwa wanasema sema nani. Sasa akaanza kuomba msamaha. Maombi, maombezi. Akaanza, mlikuwa mnaombewa msamaha na amjue. Nchi ilikuwa inaombewa msamaha na amjue, lakini sasa ninyi wenye kumkumbusha Mungu msimwache akae kimya. Alikuwa anaomba msamaha, Mungu usifanye hivi. Nasema hawatasikia kama sitafanya kitu kimoja. Kama nikisema sema tu kwa kinywa naomba msamaha, anabishana nani? Na mtu wa Mungu mlikuwa. Mpaka nifanye kitu kimoja kwanza. Hamkuvionaka wamoja wetu vile vilikuwa pembeni haviko. Ninasema uongo wachungaji, nasema uongo. Na sasa watu wako wanauliza uliza, tutatubu nini? Tutafanya nini? Mukae chini bali itongo na bali nganje muyale ase. Msitafute tafute vya kuungama na vya kuungama viko. Tukae chini. Wana wa manabii waliangusha shoka, walijua tunaangushia wapi. Wakamwambia Elisha, ni hapa tuliangushia shoka hapa. Hatutavisema sema kukiwa tu tunakutana mwe milima bela bela bela. Na pamoja wetu walikuwa mwa. Hapana. Tuseme vitu vyenye kutoka huku kundani. Tuambiane ukweli. Mnajua hitaji sasa. Wale wenyewe walikuwa wanaombea msamaha. Wale wa Musa nabo mlikuwa mmeshalegea. Sasa ninyi mnawekwa mkamate mkono huu na mkono huu. Maombi yenu
Saa zimeyoyoma, na hao watakapofunga tu ibada wataondoka na kitu kingine inapandwa, na sisi tunaendelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna tangazo la kiafya ambalo linatoka kwa watu wa logistic. Hapa tuko katika mkutano wa watu wa Mungu, mkutano wa amani, mkutano wa usafi, mkutano wa ukimya. Na sasa nafikiri tumeonyeshwa vyoo, tumeonyeshwa vyoo pande zote. Huu mji umezungukwa na vyoo. Kwa hiyo watu wa kwenda haja kubwa n'importe où wajaribu kuchukua mawazo mengine. Kama umetatizwa na mambo ya choo, kwenda ndani ya choo, na unapoingia ndani ya choo ukitunze vizuri, ukichunguze. Unapokwisha kumaliza haja yako, chunguza kama umeacha choo liko safi. Pia usiende chini ya miti, sababu miti ni nyingi hapa. Unashondama chini ya mti na unafanya choo pale. Si ungwana, si ungwana, ni hali ya kutokujua hali ya mwanadamu. Asante, sababu tutasikia vizuri. Tungealika watu hawa hapa, Balelwa Fatuma na Dome Jean Pierre wakuje hapa. Balelwa Fatuma na Dome Jean Pierre ni wale watu ambao walisema watabatizwa, wanakubali, wanahitaji kubatizwa. Tungehitaji tuwaone hapa ili tuwakabidhi mikononi mwa wale ambao wanaweza kushughulika na hiyo kazi. Sasa siwaone. Naona mmoja anakuja haraka haraka. Yule kijana yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ndiyo Balelwa Fatuma, ni wa Mshimbaki. Kulingana na maelezo yake ni wa Mshimbaki. Kwa hiyo tunamtuma, kwa kuwa Mshimbaki wangesimama kidogo. Pastori Paroisiale Mshimbaki, unamuona? Basi utakwenda kumbatiza, utatutumia ripoti. Asante. Mtumishi Mshimabibi. Kuna mwingine amepotea. Yule ambaye amepotea ni Wanundu. Alisema ni Wanundu. Basi mengine baadaye juu ya mkutano wetu unaendelea. Ibada la jioni la hii saa ya jioni hakuna kutoka kama vile nilivyosema. Kwa hiyo utavumilia pale ulipo, tuendelee na huduma hadi mwisho wa kazi za leo. Mambo ya viti, mambo ya viti. Viti ni vichache sana, lakini tungesihi watu wa mji, watu wa baraza hili, wakati unaona pembezoni mwako, pembeni yako kuna mgeni toka baraza lingine yuko wima, umwachie kiti akae, wewe ukae wima, utafute heshima kile ukae. Hiyo itatusaidia. Pamoja na watu itao kusema kama Kalunja kuna viti, labda wanamemba wa baraza hili wa Kristo wa hapa wangekwenda kutafuta viti Kalunja, sababu naamini kesho watu watakuwa wengi zaidi. Wakuu wa majimbo na mapastori wote wa baraza Aboke, Waliopo hapa watakutana na mkuu wa baraza mahali anapopangishwa wakati tunatoka ndani ya ibada. Wakati tunatoka ibada la jioni, wachungaji wapatikanao katika mkutano wetu, tunasema wachungaji wote, uwe mchungaji wa Selpa, CEPAC, Kadafe, Methodiste, wasitoke kwa ekolo yao. Kuna watu watakuja kuwaona pale. Na lile lingine ambalo natangaza ni la baraza la Boke, basi tunasikilizana kwa hilo. Kwa mwisho, hata niseme kamati ya Atungulu. Kamati ya Atungulu tutaonana leo jioni, leo magharibi pale ninapopanga. Kamati ya Atungulu tutaonana pale ninapopanga pamoja na grupe AS. Tukutane pale kwangu. Asante na Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kuko mafunguo hapa, mafunguo. Msiende kuvunja milango ya nyumba na makabati. Mafunguo iko hapa. Walioangusha mafunguo, funguo za nyumba ziko hapa. Mafunguo iko hapa, mafunguo. Basi tunasimama, mkutano unasimama. Tutamwalika neema ya Mungu milele naimba, naimba, naimba neema ya Mungu milele naimba, neema ya Mungu. Funga ibada.
Mungu ni Baba, katika Yesu Kristo mwana wako wa pekee, tunasema asante Baba kwa kutupa muda na wakati kama na huu ambao tumepokea lishe ya neno lako. E Bwana, acha mioyo yetu ipate kupokea yale yote ambayo yameweza kupandwa katika mioyo yetu. Leta rutuba katika mioyo yetu ili tupate kuyatafakari maneno yako na yazae matunda katika maisha yetu ya kiroho. Bwana, tumefika mwisho wa ibada letu la kwanza. Tumeahirisha ibada hili na tunaliacha ibada la pili katika vitanga vya mikono yako. Amani ya mbinguni iwe pamoja nasi na utupe nguvu ili tuyapokee yale mengine ambayo yameandaliwa katika ibada la pili. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amena.